Ukuta unaozunguka eneo la studio za shirika la utangazaji Tanzania TBC makao makuu barabara ya Nyerere jijini Dar es Salaam umevunjwa na watu waliodai kuwa wametumwa na wakala wa barabara TANROADS. Mwangalizi wa ofisi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Jumanne Chagula amesema wakiwa ofisini walishtuka kukuta ukuta huo ukivunjwa ghafla bila kujua chanzo majira ya saa 7 mchana.
Majira ya saa 7 kwa saa 7 au saa 8 hapa tumeshtukia ukuta wetu unavunjwa hapa maeneo ya Tazara karibu na hospitali ya Da Group. Sasa tumejaribu kufuatilia kuwakuta wavunjaji wenyewe, kuwahoji, wakasema wametoka manispaa ya Temeke. Tukalazimika kwenda mpaka manispaa ya Temeke, lakini hatukufanikiwa kuonana na uongozi, hatukupata ushirikiano. Kwa hiyo tukaamua kuchukua hatua zingine, tukaenda polisi tukaripoti. Kwa hiyo swala hilo liko polisi linashughulikiwa, lakini kitendo alichokifanya wenzetu kwa kweli hatujafurahishwa nacho, kwa sababu eneo lililovunjwa ni eneo ambalo liko karibu na studio, ambayo sasa tumelazimika kuomba ulinzi wa dharura. Bahati nzuri kamanda wa polisi wa Temeke ameshatupatia ulinzi, kwa hiyo eneo hilo litalindwa kuanzia leo usiku na mchana, na wakati huo tunafanya juhudi za kujenga. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu anawasiliana na viongozi wakuu ili kujua namna ya kufanya. Kwa hiyo
Awali akiongea kwa njia ya simu, mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Clement Mshana ameelezea masikitiko yake kuhusu kuvunjwa kwa ukuta huo na kusema kuwa shirika lingepaswa kuarifiwa mapema ili liweze kuchukua tahadhari za kiusalama. Mshana amesema kutokana na unyeti wa eneo hilo ambalo linazungukwa na mitambo pamoja na studio za TBC, shirika lilitarajia kupewa taarifa au notisi kabla hatua yoyote ya kubomoa ukuta huo hazijachukuliwa. Tamati ya habari za kitaifa. Punde itakuwa ni wasaa wa habari za Afrika. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi.